Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za jukwaa la KTN siku hii ya Jumatano. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye sehemu ya swala nyeti. Mwalimu Frank Otieno atakuwa anaendeleza mdahalo kuhusiana na watu kujitibu wenyewe, na hili ni tatizo ambalo wengi tuko nalo, hata niseme wengi tuko nalo, maanake mimi najua hilo tatizo niko nalo. Frank, hebu tueleze mgeni wako leo ni nani?
Asante sana Mashirima. Hii leo tuko naye mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini ambaye ni Bwana Patrick Adera, yuko hapa, mwenyekiti wa chama cha kitaifa ambaye atakuwa anatugusia mengi tu kuhusiana na swala hili ambalo umeligusia.
Naam, hayo ni ya baadaye mtazamaji, kwanza tupate vidokezo. Ni hisia mseto saa chache baada ya rais kutangaza kufunguliwa tena kwa kiwanda cha kampuni ya kutengeza pombe ya East Africa Breweries mjini Kisumu. Mikakati ya kukabiliana na dawa za kulevya kupewa kipaumbele huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku dhidi ya mihadarati. Na kwenye suala nyeti hii leo tunaangazia athari za kujitibu mwenyewe bila kutafuta ushauri wa daktari. Naam, saa chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa kampuni ya kutengeneza pombe ya East Africa Breweries itafungua tena kiwanda cha tawi la Kisumu kwa gharama ya shilingi bilioni 15, hisia zimeibuka kutoka kwa wakazi wa Kisumu. Hebu tusikilize.
That is hoodwinking Kenyans. Building a project of 50 billion, that is the breweries. When will you start it? When will it end?
Nasema tu kama anataka kukuja kuomba kura, hakuje tu aombe kura, lakini hizi njia zingine za kupitisha hizi ya kuenjoy hizi mambo ya ati anaenda kufungua breweries wakati wakati alikuwa kwa president mpaka saa hizi ni miaka ngapi?
Kwa mimi maendeleo tunataka, lakini maendeleo yaanze na ngoja, maendeleo yaanze na barabara.
Tukirejea hapa jijini kwa mara nyingine, wauguzi wanaogoma wameandaa maandamano kusisitiza matakwa yao kwa serikali ili kusitisha mgomo wao ulio kwenye juma la nne sasa. Wauguzi hao walioandamana hadi afisi za rais na zile za tume ya mishahara wamesisitiza kuwa hawatarejea kazini licha ya kilio chao kupuuzwa hadi serikali itakapotia saini mkataba wao uliositisha mgomo.
I want to say that the nurses of this country have decided that their strike must continue until the CBA that has been negotiated, agreed, and concluded by their union official is signed and registered in court. And we are not going to take less than that.
Kwingineko, mwaniaji kiti cha uwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu kupitia chama cha Jubilee, Bi Gladys Boss Shollei ameushutumu muungano wa NASA kwa kile anasema ni juhudi za mara kwa mara kutaka kutatiza mipango ya tume ya uchaguzi nchini kusimamia uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Akizungumza mjini Eldoret, amesema kuwa huenda uchapishaji karatasi za kura ukachukua muda mrefu zaidi.
The court decided, it was Justice Odunga who decided that the tender was not valid and that should be cancelled because there were no commissioners in office at the time that it was awarded. Okay? It did not say, the case did not say there was something wrong with the procurement process. It said because the commissioners were absent. Then that was cancelled. The Electoral Commission, being prudent, and I think it was a good decision they made, they then decided to go for restricted tendering, which was the next option to them that takes less time. But again, members of the opposition have again gone to court to stop the tender process. Think about it. Do they really want us to have an election?
Serikali imetoa hakikisho kwa Wakenya kuhusu usalama wa chakula humu nchini. Katibu katika Wizara ya Mipango Irungu Nyakera amesema baadhi ya mikakati hiyo ni kuimarisha miradi maeneo kame kama njia mojawapo ya kukabili ukame. Alikuwa akizungumza alipozuru miradi ya serikali katika eneo la Turkwel, kaunti ya Turkana.
With a view to relaunch these projects, launch the new ones in the next administration, because these are projects that are Purely geared towards relieving the issues of food security, guaranteeing water for the populace, and so these are projects and programs that are very critical.
Naam, karibu sana mtazamaji. Jina langu ni Franco Otieno nikiwa hapa kwa niaba ya dadangu mtoto wa Meru Zubeida Koome. Naam, basi ikiwa ni siku ya maadhimisho ya kupinga utumizi na usafirishaji wa haramu dawa za kulevya ulimwenguni, Wizara ya Afya nchini imezindua mradi wa matibabu ya kupambana na utumizi mbaya wa dawa za kulevya. Katika hafla jijini Nairobi iliyojumuisha wadau kutoka Wizara ya Afya nchini, shirika la kupambana dhidi ya dawa za kulevya nchini NACADA na kitengo cha Umoja wa Mataifa UNODC zimeshirikiana kuchapisha vijitabu kwa dhamira ya kukabiliana na tatizo hilo katika jamii hii.
The theme this year is Listen First. Listening to children and youth is the first step to help them grow healthy and safe. This is an initiative to increase support for prevention of drug use that is based on science and is thus an effective investment in the well-being of children and youth, their families, and their communities.
Always remember that this does not choose. It can affect the poor, it can affect the rich, even health workers. All of us have a role to play.
Na asante sana basi mtazamaji, katika kipindi cha Jukwaa la KTN basi huwa tuko na sehemu maalum kabisa, sehemu ya swala nyeti, ambapo hii leo basi kama alivyodokeza mwenzangu Mashirima Kapombe ni kwamba tunazungumza kuhusu zile mbinu za watu kufanya mambo kienyeji, kwamba unajitibu tu, manake unapokuwa unaugua basi unajitibu tu, unaenda dukani unaulizia tu dawa fulani, tembe fulani. Ndiposa basi hii leo katika studio kwa niaba ya mwenzangu Zubeida Koome niko hapa nikimhoji ndugu Patrick Adera ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini, ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa. Ndugu, karibu sana bwana Patrick.
Asante sana mtangazaji.
Na hebu nieleze kwamba wiki hii kwanza mko na kongamano ambalo mtakuwa nalo kule jijini Mombasa. Ni kongamano kuhusu nini?
Ni annual scientific conference, kongamano letu ambalo tunakuwa nalo kila mwaka. Theme ya kongamano la mwaka huu ni pharmacy safety in Kenya, na tunaangalia hatari za watu kujitibu pasipo kupata mawaidha kutoka kwa wataalamu, ambayo imekuwa ni mazoea.
Aha. Aha.
Watu wengi wanaona ni rahisi kwenda moja kwa moja katika duka la dawa na kununua dawa pasipo kumwona daktari, kupimwa, kujua shida ni ipi na kutumia dawa.
Aha.
Na pia tunaangalia dawa gushi ambazo zinapatikana kwetu hapa nchini na ulimwengu kote. Hiyo ni sub theme nyingine ambayo pia tutakuwa tukiangazia.
Aha. Zile dawa gushi ambazo wanaziita Naam, asante sana mtazamaji.
Counterfeits.
Basi kumbuka kwamba tutakushirikisha katika mdahalo huu ambapo una ruhusa ya kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya rafa bila malipo 22155 22155, ambapo tutachambua baadhi ya jumbe zenu hapa na tutazisoma. Utueleze kwamba uko wapi na hisia zako ni vipi, na utueleze kwamba wewe mwenyewe unahisi vipi kuhusiana na utaratibu huu wa watu kwenda katika maduka ya madawa, na anasema kwamba nahisi niko na malaria, kwa hivyo ningependa unipe dawa fulani. Wewe ulijuaje? Ndiposa basi ndugu Adera, ningependa nikuulize kwamba hapo tunakosea wapi? Manake mtu akijihisi mwili ni mnyonge hivi anasema mimi ni malaria bwana, anaenda katika duka anaomba dawa malaria.
Nadhani jambo ambalo linafanya watu kupata kwamba ni rahisi kuenda kununua dawa moja kwa moja, moja ni kwamba hatuna hospitali za kutosha.
Ndio.
Na jambo la pili kwamba kuwaona daktari imekuwa ni ghali sana. Utachukua wakati wako uende ulipe consultation fee na bado ukae ukiongojea kumwona huyu daktari. So kwa watu wengi wanaona ni rahisi kwenda moja kwa moja kwenye duka la dawa na kuitisha dawa. Jambo ambalo linafanya tabia hilo kuwa hatari ni kwamba unatibiwa pasipo kujua ni ugonjwa upi ambao unaugua. Na Na kuna uwezekano kwamba utanunua dawa, utumie hiyo dawa na ile shida isiwe kwamba imetatuliwa kwa wakati unaofaa. Wakati unakuja kugundua kwamba ulikuwa unatibu ugonjwa ambao sio ugonjwa ule, inakuwa kwamba imeenda stage nyingine na inakuwa ghali zaidi, maana utaenda utalazwa hospitali, umekuwa ukitibu kutumia dawa ambayo haifai. Pia kuna uwezekano kwamba watu wengi wanatumia mazoea. Jirani alitumia hii dawa wakati mtoto wake alikuwa na ugonjwa fulani.
Ndio.
Magonjwa mengi yana dalili ambazo zinafanana.
Aha.
Mtu akiwa na typhoid, mtu akiwa na malaria, mtu akiwa na pneumonia, wote watakuwa na uchungu, wote watakuwa na uchovu, wote watakuwa na maumivu. So utapata kwamba wakati dalili hili zinajitokeza, wewe una assume tu kwamba hii ni malaria. Na kwa sababu pia kuna wale watu ambao wamefungua duka za dawa sio kwa sababu ya kuwasaidia wananchi, bali kutengeneza pesa, hawatakuambia kwamba nenda ukapimwe kwanza, nenda ukamuone daktari ili uje na kijikaratasi ambacho daktari amekiandika kuonyesha ni dawa ipi nafaa kupatia.
Ndiposa basi mtazamaji, ningependa tunaposisitiza kuhusu swala hilo, mgeni wetu akiwa ni Bwana Patrick Adera ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha wanafamasia nchini. Kuna swali ambalo tumeuliza katika mtandao wa Twitter swali ambalo ningependa tuwaonyeshe katika runinga yetu kwamba ni swali linalohusisha, je, ni sababu gani ambazo hufanya mtu akajitibu bila kutafuta huduma za daktari? Je, ni sababu gani ambazo hufanya mtu akajitibu bila kutafuta huduma za daktari? Basi unaweza ukashiriki kwa kupitia Twitter handle yangu ya @frankotieno2, hashtag jukwaa la KTN. Ndiposa basi tutaweza kuchambua hili na lile kuhusiana na namna ambavyo utakuwa umeshiriki katika mdahalo huu. Ndugu Patrick, basi unasema kwamba kwa mfano labda kuna swali hapa ambalo ningependa nikuulize kidogo. Kuna watu tu anasema kwamba akisikia mwili ni mnyonge ni malaria. Kwa hivyo tumekuwa watu wa malaria tu, kwa hivyo hakuna magonjwa mengine. Ugonjwa unapokuja basi ni malaria, malaria.
Ni jambo la ajabu, na mara mingi hata ukipigia mamako mzazi simu kule nyumbani atakwambia sisi huku shida ni malaria tu.
No. Ndio.
Yaani wameona kwamba malaria wakati wowote unasikia uchovu. Kuna uwezekano kwamba umefanya kazi zaidi, kuna uwezekano hukupata usingizi wa kutosha, kuna uwezekano umeshinda ukifanya kazi nzito.
Ndio. Ndio.
Na sababu ya kufanya kazi nzito, unaenda wakati unaenda kulala unapata kwamba mwili umechoka, kuna uchovu, kuna maumivu.
Mwili umechoka.
Lakini dhana ya kwamba kila wakati una joto, kila wakati una maumivu ni malaria, imekuwa ni jambo ambalo ni la kutisha sana. Tunapoongea katika nchi jirani ya Tanzania, kuna conference ambayo imekuwa ikiendelea na wataalamu wa afya wamesema kwamba dawa ya AL ambayo tunatumia kama first line treatment ya malaria imepoteza uchungu dhidi ya malaria, parasite ambayo ina cause malaria.
Ndio.
Na sababu moja ya hayo ni kwamba watu wameenda kununua hii dawa pasipo kujua kwamba kweli wana malaria ama hawana malaria. Ukiangalia sehemu kama Nairobi, Nairobi is not a malaria zone, but ni watu wangapi wananunua dawa za malaria? Ni wengi sana. Kila siku wana troop kwa family, kwa pharmacy. Mimi nasikia niko na malaria.
Ukihisi baridi hivi basi ni malaria.
Saizi tunaingia mwezi wa 7, kuna baridi.
Kweli.
Utapata kwamba watu wengi wanaenda kwenye duka la dawa, niko na homa. Na wakati ameambia mwenye kuuza dawa kwamba ako na homa, jambo la pili anamwambia nahitaji amoxicillin, nahitaji antibiotic, pasipo kujua kwamba homa ni viral. Homa unahitaji tu kunywa maji moto, kunywa ndimu, kunywa ginger na inaisha.
Basi.
Hauhitaji antibiotic.
Kabla hujaendelea ndugu, hapa kuna mtazamaji ambaye anashiriki katika mdahalo huu kwa njia ya SMS, anasema kwamba daktari, shida ni madaktari, kwa sababu unaweza enda katika hospitali unaambiwa rudi kesho, kwa hivyo wanaamua tu kwamba wanajitibu. Alafu kuna huyu anasema kwamba ni vizuri kwenda hospitalini unapojihisi mgonjwa, kula dawa ovyo ovyo unaweza pata maradhi zaidi. Ni Mike kutoka Nairobi. Asante sana ndugu Mike. Kuna huyu, mimi ni Joseph nikiwa Narok, watu wanajitibu kabla kumuona daktari cause labda daktari ako mbali. Alafu kuna huyu anasema kwamba ni vizuri kupata usaidizi wa daktari, lakini kama unao uhakika wa ugonjwa unaotibu, huna budi kupata dawa kwenye duka. Mtu atakuwaje na uhakika kwamba ana huo? Maanake lazima upimwe kwanza.
Ukweli ni kwamba Frank, hauwezi kuwa na hakika.
Naam.
Maana hata wewe ukiwa na gari lako na gari lako liko na shida, utatafuta mechanic.
Naam. Mechanic, kweli kabisa.
Yeah, huwezi kuwa wewe ndio mwenye gari na wewe ndio mechanic na wewe ndio driver na wewe ndio kila kitu. Na tena mwili wa binadamu ulivyoumbwa, Ni mwili ambao uko na sehemu mingi tofauti, na wakati sehemu moja iko na hitilafu, sehemu zingine za mwili pia zinakuwa na shida, na ndio sababu tunasema kwamba dawa sio chakula.
Yes. Nitakuwa na shida.
Dawa sio chakula, na kila dawa isipotumika vyema inakuwa na madhara makubwa sana. Kama antibiotics. Wamama wakitumia antibiotics unapata kwamba wanakuja wana develop vitu kama vaginal rashes, watoto wana develop oral thrush, wana develop rashes, wana shida mingi sana.
Yes.
So tunasema kwamba ni vyema dawa utumia dawa wakati umepimwa na imejulikana ni shida gani. Hiyo itafanya kazi ya kukutibu kuwa rahisi, maana there is a target.
Aha.
Wana target specific infection kutumia dawa specific. Tofauti na mahali unatumia Amoxil nusu, kufika kesho unasema hapana, sioni nikiimprove, wacha nikimbilie Septrin. Unajaribu Septrin siku tatu, unasema hii sioni kama ni infection, wacha nichukue dawa malaria. Unameza siku tatu, unasema hapana. Wakati itakapofika kwamba unapelekwa hospitali, daktari anapokuchunguza anapata kwamba umeumia zaidi kuliko pale mwanzo. So ni vizuri kwamba wakati unasikia mwili wako hauko sawa, nenda kwa daktari. Daktari, kama daktari hawezi patikana, kuna duka za famasia ambao ni watu wamehitimu.
Ndio.
Watu wamehitimu. Kuna maabara ambazo pia zinapatikana kwenye mitaa. Enda kwenye laboratory, wacha upimwe, wacha uandikiwe results, uambiwe kwamba tumekupima, tumepata ni malaria. Enda na results zako kwa pharmacy, utapata mtu amehitimu pale, ataangalia results na anajua hii ni malaria na dawa ni hii.
Lakini saa zingine hizo pharmacy pia saa zingine ni pharmacy gushi ambazo ni watu ambao labda tu wako kule mitaani, anavaa overall ile nyeupe, lakini kumbe ni mtu tu ambaye ni mpita njia tu.
Ndio nimesema, na ninashukuru sana the regulator, Pharmacy and Poisons Board, wamekuja na bana ya green. Wanakuambia kwamba popote pale utaenda kununua dawa, jambo la kwanza hakikisha kwamba kuna bana. Jambo la pili, anayekuuzia dawa ako na badge. Ako na badge. Jambo la tatu, angalia pale ukutani kuna license.
Ndio.
Yeah. Na usiwe unanunua dawa kwa yule mtu anafungua saa 12 jioni. Mchana alifunga kwa nini? Alifunga mchana kwa sababu alijua kuna uwezekano wa kushikwa. So anafungua saa 12 jioni, anauza mpaka saa 6 usiku. Mchana amefunga. Wakati unaona mtu anafunga funga hivyo, jua ni mkora.
Ndugu Adera, nashukuru sana manake umeibua swala ambalo kwa kweli itabidi sasa umetufumbua macho kwamba kuna wale ambao ni watu gushi pale katika mitaa yetu. Basi mtazamaji, tutarudi baada ya kupumzika kwa dakika chache tu, alafu tuendelee na mdahalo huu, manake sasa wewe na mimi tunapewa funzo hapo kwamba hakuna haja ya wewe kujitibu, manake kuna wale ambao walihitimu katika taaluma hiyo, basi ndipo sasa wao wamesomea kazi hiyo, na wewe uko pale kwa ajili ya kutibiwa. Usiwe mtu wa kukimbilia kununua dawa zile ambazo hujui zimetokea wapi na zimeundwa namna gani. Jina langu ni Franco Otieno, tuendelee kuwa nasi, uendelee kuwa nasi, usiende mbali, tuko katika kipindi cha Jukwaa la KTN.